Kiongozi mkuu wa nchi kwa maana ya rais ana kazi nne tu. Kazi nne za msingi za rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio mnatakiwa mtumie kupima. Kazi ya kwanza ni fikra. Rais wa nchi ndiye anayepaswa kutoa dira ya nchi. Ili atoe dira ya nchi, rais lazima awe na uwezo wa kufikiri. Hizo kazi ambazo mnasikia za meneja wa miradi, hizo wapo wa kufanya tele. Tatizo ni kufikiri na kutoa dira ya nchi. Na hawa mnaowasikiliza muwapime hapo. Mtu yeyote ambaye anakuja kukwambia kwamba mimi nataka kuwa rais kwa sababu nitawaletea maji, kwa sababu nitatengeneza mabomba ya maji, anakutania. Huyo anatafuta ofisa miradi, mwambie tunao tayari. Tunataka rais atakayetoa dira. Tunataka rais atakayetoa misingi ya nchi. Tunataka rais ambaye atatuletea sera. Na kama kuna mtu anagombea urais, ukimuuliza unasimamia nini, anakuambia ngoja nikasome ilani ya chama. Huyo ni tatizo. Maanake yeye kuna watu wanafanya kazi ya kufikiri. Tukishatengeneza ilani, mawaziri watakabidhiwa. Kama yeye kazi yake ni kusimamia za watu wengine, mwambie aombe uwaziri, atapata. Kazi ya pili ya msingi ya rais, rais ndiye mlinzi mkuu wa tunu za taifa. Rais ndiye mlinzi mkuu wa tunu za taifa. Tunu za taifa ni zipi? Zipo nyingi, lakini za msingi 4, 5. Moja, rais ndiye mlinzi wa umoja wetu. Rais ndiye mlinzi wa nini? Wa umoja wa taifa. Kama kuna mtu anagombea urais na ana tabia za kikabila kabila, ana tabia za kidini dini, ana tabia za kikanda kanda, hatufai hata kidogo. Rais ndiye mlinzi wa usawa katika taifa. Rais ndiye lazima alinde usawa katika nchi zetu hizi masikini ambazo pengo linaongezeka kwa kasi, kasi ya matajiri na masikini. Tunataka rais ambaye atajali wanyonge walio wengi. Kwa hiyo hawa wanaogombea muwaangalie, anaelekea kulinda haki za walio wengi au ni mateka wa matajiri? Kama amekwisha kutekwa na matajiri, hatufai hata kidogo. Tunu ya tatu ambayo ni ya msingi sana ni muungano wetu. Kuna viongozi wanaongea ujinga mwingi. Nchi hii imepigana, imejenga muungano miaka 50. Tunataka rais ambaye moja, anatambua na kuthamini muungano wetu. Pili, anatambua matatizo yaliyopo katika muungano. Na tatu, anazo fikra za kutatua changamoto hizo. Rais yeyote anayeomba, kiongozi yote anayeomba urais na anataka kucheza na muungano wetu, hatufai hata kidogo, na lazima akataliwe. Ya nne, tunu yetu kubwa sana ni uadilifu. Kwa miaka 10 nchi hii imepambana kwa kasi kubwa na uadilifu, imepambana na ufisadi. Tunataka rais ambaye hatakuja kufifisha vita dhidi ya ufisadi. Tunataka rais ambaye atakapoingia hii vita ataikoleza moto. Kama kuna mtu anagombea urais hata kutamka neno ufisadi anaogopa, hatufai hata kidogo. Na mwisho, tunu ya mwisho ya msingi, zipo nyingi, nataja za msingi tu, ni demokrasia.
Nchi yetu imepiga hatua kubwa katika demokrasia. Hatujafika mwisho. Mkutano huu tunaofanya hapa ni matunda ya demokrasia. Na kama kuna mtu alioni hilo, ana matatizo. Tunataka kiongozi ambaye ataichukua demokrasia kutoka hapa kwenda mbele, sio kiongozi ambaye atafifisha demokrasia yetu. Kwa mnapowapima muangalie, huyu ni mwanademokrasia au anaelekea kuwa dikteta. Na namna moja ya kujua kwamba ni mwanademokrasia, ndani ya chama chake kwanza. Alipatikana vipi? Ndani ya chama chake wanachaguana vipi? Kama hawezi kuwa mwanademokrasia kabla hajawa na polisi. Kama mtu anaomba urais hajawa na polisi, hajakabidhiwa jeshi, anaminya haki za watu, huyo ukimkabidhi jeshi atakuwa ni hatari sana. Kwa ni muhimu kulizingatia hilo. Kazi ya tatu ya rais, kazi ya tatu ya rais, rais wetu lazima awe mfano wa binadamu bora tunayotaka katika jamii. Nirudie hiyo. Rais wetu lazima awe mfano bora, awe mfano bora wa binadamu tunayetaka katika jamii. Hatumaanishi atakuwa malaika, tunamaanisha kwamba popote atakapoenda akisimama ni muone kwamba huyu ni Mtanzania. Msisahau kwamba rais wenu mtakayemchagua ndiye atakuwa sura ya taifa. Atakapoenda watasema hawa Watanzania wakoje? Akifanya vizuri mtasifiwa kwa sababu yake. Kwa hiyo wote wanaogombea wapimeni, hivi huyu ndiye kiwakilishi cha Mtanzania bora? Hivi huyu ndivyo tunataka kwa Watanzania wawe?